Ndugu Waislamu, nachukua fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama balagha wanasema likulli makalin makan wa likulli makamin makal, kila sehemu ina maneno yake, kila miusimu ina hadithi zake. Huu ni musim Rabiul Awwal ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba ya leo tujifunze kwa kifupi mno habari ya kuja kwake Mtume Muhammad. Siku moja aliwauliza masahaba akawaambia, ataduruna karimun ibnu karimun wa ibnu karimun wa ibnu karimun, nielezeni mnamjua mtoto wa mtukufu? Yeye ni mtukufu, baba yake ni mtukufu na babu yake ni mtukufu. Fahuwa nabiyun ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun, basi mtukufu huyu atakuwa ni mtume wake Allah, na baba yake pia ni mtume, na babu yake ni mtume, na babu yake mkubwa pia ni mtume. Ni nani huyu? Bila shaka ni Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Huyu ndo mtukufu wa watu, khairun nas, pamoja na kizazi chake chote, kizazi cha mitume hicho. Basi mtume alivyomueleza mzee Ibrahim akasema, Ibrahim ni babu yake Nabii Allah Yusuf, lakini pia ni jaddul anbiya, mitume wengi wametokea mgongoni mwake, hadith wala haraj. Na miongoni mwa mitume ni mimi Muhammad. Basi Ibrahim ni babu yangu mimi. Wayattasila nasabuhu bi Ismail ibn Ibrahim alayhim assalam. Nasaba imeshikamana kwa Nabii Allah Ismail. Alisema huyo Ibrahim ni babu yangu, alafu ana mtoto anaitwa Ismail alayhi salam, au kwa jina jingine anaitwa Dhabih, kwamba alitaka kuchinjwa siku hizo kwa ajili yake Allah. Mtume akasema inna liya asma'an, nami nina majina mengi, ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib. Na majina, mimi ni ufufuo, mimi ni kifutio cha madhambi, lakini pia katika majina yangu mimi naitwa Ibnu Dhabih. Kama Ismail alayhi salam anaitwa Dhabih, basi mimi naitwa Ibnu Dhabih, yani mtoto waliotaka kuchinjwa, kumaanisha babake mtume alitakaga kuchinjwa zamani, alitaka kutolewa kafara kwa ajili ya Allah. Ilikuwaje? Siku miongoni mwa siku babu yake mtume aliota ndoto. Waislamu, ndoto ni maisha, na tusiwe na tabia ya kudharau ndoto. Mtume ashai kuleta taarifu ya ndoto akasema, arruya min Allah, ndoto asilia zake zinatoka kwa Allah. Faman raa minkum arruya yuhibbuha, mmoja wenu akiota ndoto akaipenda, falyahmadillah, amhimidi Allah, waliyasal tahqiqaha, alafu waombe uthibitisho, itakuwa ndoto yake. Waman raa minkum arruya yakrahuha, na mmoja wenu akiona ndoto hakuipendi, falyasta'idh billah, Aombe dua ya kujikinga na ndoto mbaya, avivie katika mikono yake au kushotoni kwake mara tatu kwa kutema mate. Mtume asema fa innaha la tadhur, kama ni ndoto mbaya itaepushwa na haitokuathiri. Sasa ndoto aliyoiota mzee huyu, asubuhi alivyoamka akaenda kwa wazee wenzie wa Kikuraishi, na hapo bado alikuwa kijana, akawaambia laqad atani ati au laqad raaitu ruya afsa'atni, kanijia mjaji usiku leo, na yule mjaji ananiambia wa amuruni an ahfura biru Zamzam, ananiambia nikakichimbue kisima cha Zamzam. Kilikuwepo kisima lakini kimefunikwa na matakataka, ni muda mrefu, na kisima hiki kina historia tokea Nabii Allah Ismail. Sawa, unajua kilipo? Ambia naam, najua. Wakamwona mzee Abdul Muttalib anashika jembe, anaanza kufukua kisima. Wakamshika mikono yake wakamzuia, wakamwambia hadha bi'run jadduna Ismail, hichi kisima sote ni cha babu yetu Ismail, hatuwezi tukakuacha peke yako ukapata sharafa na utukufu kukifukua kukienzi. Yajibu an tusharikana, ni lazima tushirikiane, sio lako peke yako. Babu yake Mtume akawaeleza, hadha amrun khussistu bia, ili ni jambo specific yangu mimi, mbona hata ninyi hamjaoteshwa, nimeoteshwa mimi. Mngeoteshwa na nyie basi, na siku zote hamjafukua, mkiniona mimi naanza kufukua mnakuja kunizuia. Wakamwambia, sikiliza bwana, hii kesi tumtafute mwamuzi atakayetuamulia, lakini hatukuachi. Wakawa wanagombania. Akawaambia, mtafuteni mwamuzi mnayemtaka. Wakapanga waende nje ya mji, kuna kuhani fulani huko atatupa fatwa. Safari ikaanza, babu yake Mtume na hawa mabwana wa Kikuraishi. Wakati wananyanyua miguu kwenda nje ya nchi, nje ya Saudi Arabia, kuna lugha pale hakuzipenda babu yake Mtume, walimtukana. Unaweza kusema chochote mbele yetu sisi? Anta biwahdi, watoto wenyewe huna. Alikuwa na mtoto mmoja tu, Abul Mughith, katika amamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele ya wanaume kama sisi, mtu ana watoto 20, 15, watu wana pesa zao, unaweza ukasema nini mbele ya watu kama sisi? Simpweke tu wewe, ni si sawa na tasa tu wewe. Haya ni maneno mabaya, so anayeleta riziki ya watoto ni Allah. Kauli hizi babu yake Mtume hakuzipenda, na hapo akatia nadhiri kubwa, akasema nadhartu lirrahmani nadharan, naweka nadhiri kwa Mungu, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah, na muahidi Allah, siku Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10, mtoto mmoja nitamchinja kwa ajili yake. Nadhiri kubwa hii. Na hasa nikipata ushindi wa kufukua hichi kisima, ndo mimi nimefukua, wallahi Mwenyezi Mungu zawadi yake ni mtoto. Nadhiri ni ibada, na ukiweka nadhiri utekeleze Muislamu. Wakafunga safari, wakaenda nje ya mji. Safari ikawa mbali, wakawa hawapati kijiji, hawaoni nyumba, chakula alichokuwa nacho kikaisha, maji yakaisha, jua likawa kali sana huko walikokwenda. Kisha ikawaje? Wakasema, jamani, tumeenda mbali sana na tulikotoka ni mbali, na kila tukipita hatupati nyumba wala mji wala mti wa kivuli. Kwa hiyo maisha yetu yapo hatarini, sisi lazima tutokwe na roho zetu. Kwa hiyo rai zetu tunasema hizi nguvu za kutembea zilizobakia, kila mmoja ajichimbie kaburi lake, jifukie nusu, subiri kifo. Wakaanza kuchimba makaburi. Ikaja idea nyingine, hizi nguvu za kuchimba makaburi Hebu tuongezeni kutembea, pengine mbele mji hauko mbali. Wakaanza kupiga hatua, lakini wanaanza kuondoka, ikatokea miujiza. Yule mnyama aliopandwa na babu yake Mtume ngamia, kwenye kwato zake akaanza kutoka maji baridi, maji masafi. Akachukua vyombo akayatunza yale maji, akaoga, akanywa, kiu yake ikaondoka. Na akhlaki njema ya babu yake Mtume hakuwanyima kwamba si wale nitukana. Akaambia taala, unjoeni ilayya ilayya, ambaye hajapata maji haya choteni mpaka mtosheke. Wakaoga, wakanywa, athari mbaya ya umauti ikawatoka. Kisha akamwambia haya, tuendeleeni na safari. Wenyewe akasema la, haina haja kwenda tena, kesi ishaisha. Faqad hakama Allahu bainana wa baina Abdul Muttalib, Mwenyezi Mungu kesi yetu kashaiamua kati ya sisi na mzee Abu Talib. Hili jambo la kufukua kisima mwachieni yeye. Wakarudi, akaenda akakichimba kisima kile, akawa amepata fursa hii. Lakini miaka inakwenda, baadaye akapata watoto 10, wa kike na wa kiume. Akakumbuka nadhiri aliyotoa, akakusanya watoto wake wote, akawaambia ya ma'shara banina, wanangu, nadhartu lirrahmani nadhran, zamani nilimwahidi Mwenyezi Mungu nikasema, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah, Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10, mmoja na chinja kwa ajili yake. Mnasemaje wanangu? Watoto wote wakasema, ewe mzee wetu, itekeleze nadhiri uliomwahidi Allah, satajiduni au satajiduna insha Allahu minas sabirin, hakika sote sisi utatukuta ni wenye kuwa na uvumilivu mkubwa. Midamu ahadi hii umeitoa kumpa Mungu, Mungu hawezi kututupa sisi, na ile ni jambo zuri. Angalia historia inajirudia. Nabii Allah Ismail na baba yake anaambia, ya bunayya inni ara fil manami anni ara fil manami, mimi nimeona usingizini usiku, angalia mwanangu, adhbahuka, na kuchinja, fandhur madha tara, ushauri wako nini? Hebu niambie. Akambia, ya abati fa'al bima tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, babangu mimi nichinje tu na mimi utanikuta nina subira. Waja wema hawa Waislamu. Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mtoto wa mwema ni mwema tu, tamamu. Mtoto wa mwema ni mwema. Nakumbuka Nabii Ismail wakati anaambiwa na babake, alikuwa na miaka 9. Ya bunai, ewe mwanangu, nilitia nadhiri ya kichinjo zamani, ndoto hii imenijia karibia mara 50, naonekana na kuchinja, na ndoto za mitume zinatoka kwa Allah. Hii ni amri hii. Haya, na wewe unasemaje sasa? Ya abati fa'al bima tu'mar, babangu fanya ile amri yake ya Allah, satajiduni insha Allahu minal mutahammalin, mimi nitafanya subira. Waislamu nisikilizeni kidogo kidogo. Jambo la kuchinjwa ni jambo gumu sana, roho inatoka kwa shida. Angalia kuku yule au ng'ombe au mbuzi, Mtume anatoa maelekezo asema, fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mkitaka kuchinja kitu mkichinje vizuri, hata kile kisu kiweke makali alafu kifiche. Tena akasema ukimchinja kama ni mnyama usimtaiti, mwachie japo kiungo chake, japo bawa au mguu, liyastarih dhabihatahu, ili kumpa starehe yule unayemchinja apaparike. Kwa hiyo ukienda na kisu umekishika unaenda kuchinja kuku, haya ni makosa, sembuse binadamu. Nabii Ibrahimu anamwambia mtoto mdogo, mimi nataka nikuchinje, ndio maana yake. Lakini hakuwa na nia mbaya.
Wanasema yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajr. Nabii Ibrahimu aliona mbali, ilikuwa na uwezo wa kumvizia Ismail amelala akamdunga kisu yakaisha. Lakini kwa nini mtoto mdogo anamueleza jambo hili? Alikuwa anataka washirikiane katika kupata ujira, kupata thawabu. Na Nabii Ibrahim ni mutawadhian, Nabii Ismail anajishusha, wala hakuonekana imani yake ni kubwa, yeye ni babu kubwa wa subira. Angalia, ambia satajiduni insha Allahu sabiran, hakusema hivyo, utanikuta mimi sabiran, kwamba jabarun min jibaru sabr, katika wenye subira na tisha mzee, utanikuta hivi. Maneno hayo aliyasema Nabii Allahi Musa na akashindwa subira yenyewe. Anaambia Sayyidina Khadri, satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, utanikuta msubirivu mimi na sitokuasi nali muasi. Mpaka Khadri akamwambia hadha firaqu baini wa bainaka ma lam tastati alayhi sabra, aya nenda zako, ushashindwa, huna subra, umejitapa tu Musa. Lakini Nabii Ismail anasema satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi miongoni mwa wasubirifu. Hakusema utanikuta nina subira, tawadhu. Utanikuta miongoni mwa wasubirifu, kwa sababu wanaosubiri ni wengi na hata mimi wamenishinda subira. Lakini instruction kidogo, irshadati kidogo, ili jambo ni kubwa hili la kunichinja. Kwa hiyo mzee wangu nisikilize kidogo, wala sina uwezo wa kukuamrisha, lakini khudh ridain, afadhali ungechukua hata kitambaa ukanifunika macho. Si kwamba nsione kisu, anishajua mimi nachinjwa tu, lakini ili nisikukate macho. Unajua ndani ya macho kuna message, naweza nikakukata jicho hilo mpaka wewe mwenyewe ukapata rahma, usema simchinji tena. Mara nyingine mtoto wako utaka kumfinya, kumwadhibu, lakini yale macho anavyoyatoa, sema basi nishamuonea huruma, simpigi tena. Asema tusitazamane, macho yana fitna. Lakini pia qaidi yadayya warjilaya, nifunge mikono na miguu, kaila atataharrak, sihangaike hangaike. Wa anta msakta sikinan liyajrhak, na wewe umeshika kisu kinaweza kikaruka, yani kikusumbua kikakuumiza. Anayechinjwa anamwogopea mchinjaji asiumie. Lakini neno zito ambalo ni kubwa, aliambia Nabii Ismaili kumwambia babake Ibrahim, umevaa kanzu zako hizo nyeupe, naomba zifunge, zinyanyue juu, zisije zikaingia matone ya damu. So zikiingia matone ya damu, ukienda kule Maka, mamangu Hajira atakuuliza hii ni damu ya kitu gani? Utamwambia ni damu ya mwanao Ismail nimemchinja. Atahuzunika sana mamangu, unajua mama wake ni mtoto. Lakini usimwache hivi hivi, mpelekee salamu zangu, mwambie, namwambia hivi, wa ila liqa yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Mwambie mama awe na subira, nitakuja kukutana naye siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika hii dunia. Tukio kama hili hili, babu yake Mtume anawaambia watoto wake, nataka ni mmoja wenu nimchinje, mnasemaje? Na wenyewe nasema insha Allah satajiduna minas sabirin, utatukuta wote tuna subira. Utaka kumchinja nani? Utaka kumchinja Abu Lahab? Utaka kumchinja Abbas? Utaka kumchinja Abu Talib? Utaka kumchinje nani? Sema. Asema kwa sababu mpo wengi lazima tupige kura. Hapo zikapigwa kura, majina ya watu wote yakakusanywa. Katika majina yale na jina la babake Mtume Mzee Abdallah limo ndani, na yeye ndo alikuwa mtoto mdogo kwa mama mwingine. Kuzungushwa kidaha cha kura kile, majina yote yamelala chini. Jina lilokuwa open lililofeli ni jina la Abdallah, kwamba achinjwe Abdallah. Asema jamani, mtoto huyu mdogo hatajua hajali, rudieni tena. Kikatingishwa kidogo kile chombo, kumwagwa chini. Kwa mara ya pili likatokea jina la Abdallah. Hapana, hebu rudieni mara ya mwisho, Abdallah, mara tatu jina lake. Asema huyu ndio itakiwa achinjwe. Unasemaje mwanangu Abdallah?
Asema ana mustaid naqdan, kesh kesh, twende nikachinjwe. Kaanza kuongoza mwenyewe Abdallah, akaenda mpaka pale Maka, naye akasema kayidi yadayya wa rijlaya, haya nifungwe mikono na miguu, fungeni mikono kwa nyuma hivi, yaani valisheni kitambaa usoni, nishakuwa Ismail mdogo. Jaduna, kitendo chema cha waja waliopita. Hawa ni watoto wazuri hawa. Ingekuwa mimi na wewe leo tunajua wenyewe watoto wetu waweze kukubali, hawana mazingira hayo ya kuandaliwa hivyo. Allah turahamu sote. Basi ikafikia hatua Abdallah akafungwa kamba mikononi na miguuni, akalazwa pale Maka pale. Mzee Abdul Muttalib akatoa kisu ambacho amekinoa vizuri, familia yote ikiwa inashuhudia pamoja na mama yake Abdullah. Anaanza kuchinjwa Abdallah, lakini kaifa yudhbahu Abdullah wa fi sulbi Abdullahi Muhammadin Qurashiyan, atachinjwa vipi Abdallah sasa na mgongoni mwake Abdallah yupo Mtume Muhammad bado hajazaliwa. Wakatokea wazee wa Kikuraishi wengi wakasema, Abdul Muttalib, unafanya nini we mzee hapa? Asema, nadhiri nilompa Mungu namchinja mtoto wangu na leo ndo siku yake. Ambia la, usimchinje, usimchinje mtoto wako, we ndo mtu mzima hapa. Ukianzisha mambo ya kuchinja watoto, basi kila mtu mwenye jambo lake ataweka nadhiri hii. Utakuwa umeanzisha sunna mbaya, umeanzisha mwendo mbaya, itaanza tabia ya kuchinja watoto sasa. Sasa mimi ndo nishamwahidi Mungu na leo lazima nitekeleze. Ambia la, hatuwezi tukakuacha mpaka twende kwa watu waliotuzidi maarifa, makuhani, watuamulie kesi hii. Ambia tafuteni mwamuzi mnayemtaka. Wakakubaliana nje ya mji kuna mwanachuoni huko, embu tumfuateni. Wakafunga safari kwa mara ya pili. Walivyofika kwa kuhani yule au walivyofika kwa mwanachuoni yule, akawaambia hili jambo midamu Allah kaahidiwa lazima litekelezwe na chinjo liwepo, lakini mtakavyofanya, chukueni ngamia wawili wawekeni upande mmoja na Abdallah, alafu pigeni kura. Ikidondokea kwa ngamia chinjeni, ikidondokea kwa Abdallah ongezeni ngamia wawili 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 mpaka itakapokubali kura. Wakachukua ngamia wawili na Abdallah, huku ikapigwa kura ikadondokea kwa Abdallah. Wakaongeza wanne, ikapigwa kura ikadondokea kwa Abdallah, mpaka wakafika ngamia 10. Pigwa kura Abdallah, 20, 30, 40. Asa hawa ngamia 50 vipi? Kupigwa kura Abdallah. We Abdallah, wewe Mungu ataka uchinjwe tu wewe sasa. Ahadi. Ongezeni wawili wawili, ngamia 80. Haya, pigeni kura hapo sasa. Inadondokea Abdallah. 90 Abdallah, 100 tunaqa. Hebu pigeni kura kwa ngamia 100. Walivyowekwa ngamia moja kupigwa kura ikasibu kwenye ngamia sasa. Hebu rudieni tena kura hii, ikaenda kwa ngamia. Mara tatu tena kwa ngamia. Wakasema Mwenyezi Mungu ameridhika Abdullahi akombolewe na ngamia 100. Ngamia wale wakachinjwa, mji mzima ukala, na Abdallah akaokoka. Hapo ndo sababu ya mtume kupata jina Ibnu Dhabihi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, mpaka ile nasaba ya mtume ni miujiza mingi sana, na kwa sababu ni mwezi aliozaliwa, na ili tupate kuifahamu ile historia yake tusisahau. Haina haja ya kuchukua mambo mengi tukachoshana, isipokuwa Ijumaa zijazo tutaenda kidogo kidogo na historia ya mtume. Haya machache tuliyoyapata dhidi yake leo, tumeona mambo yaliyotokea kabla ya kuzaliwa kwake. Insha Allah wiki ijayo Mwenyezi Mungu akitupa nguvu na uwezo tusimuliane vipi pia vile vile kuzaliwa kwake kulikuwaje, na siku zingine tutaje miujiza yake Bwana Mtume. Tunamwomba Allah tujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.